Naam, habari njema zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kiungo wa klabu ya Yanga Feisal Salum Abdallah. Ni kwamba ile hatua ya kwamba Feisal Salum Abdallah haitaki tena klabu ya Yanga na dhamira yake ni kuvunja mkataba aondokane kabisa na klabu ya Yanga sasa imefutika. Feisal Salum amebadili mawazo yake na mambo yamekwenda vizuri kabisa. Mapema siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023, mchezaji Feisal Salum Abdallah ameripoti kufika makao makuu ya Yanga ambapo mazungumzo yamefanyika na mambo yote yamekwenda vizuri bila ya shida yoyote. Ikumbukwe siku chache zilizopita klabu ya Yanga ilitoa waraka wake ambapo ilieleza wazi nia yake kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah, ambapo kwanza kabisa ilimtaka arejee ndani ya kambi za Yanga aendelee kutimiza majukumu yake na kuutumikia mkataba wake kama unavyomtaka hadi Mei 30 ya mwaka 2023. Lakini pili, ilieleza ya kwamba kama klabu ya Yanga na utaratibu wake wa kila siku kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri, basi ipo tayari kukaa mezani na kufanya mazungumzo na upande wa Feisal kuhakikisha kwamba inaboresha maslahi yake na mambo yanakuwa mazuri. Lakini mwisho kabisa klabu ya Yanga iliripoti ya kwamba ipo tayari kufanya mazungumzo na klabu yoyote ambayo inamhitaji kiungo huyo Feisal Salum. Klabu ambayo inahitaji huduma ya Feisal Salum, basi wangeenda moja kwa moja kwenye uongozi wa klabu ya Yanga na wao wangepewa baraka zote na taratibu za uvunjaji wa mkataba zingefuatwa. Ikumbuke kwamba ni zaidi ya mara mbili Feisal Salum amekuwa akiripoti TFF, ambako lengo hasa ilikuwa ni kuvunja mkataba ambao umedaiwa mwisho wake ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Mara ya mwisho Feisal Salum Abdallah aliripoti ofisi za TFF zilipo huko maeneo ya Karume, ambapo lengo hasa lilikuwa ni kuwasilisha barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Ikumbukwe mwanzo ambacho kilikuwa kikidaiwa na klabu ya Yanga ni kwamba njia alizozitumia mchezaji Feisal wakati wa uvunjaji wa mkataba wake hazikuwa sahihi. Yaani Feisal Salum ameamka kutoka usingizini akaamua kuingiza kiasi cha milioni 100 kwenye akaunti ya klabu ya Yanga, ambapo akaongeza na milioni 12 zingine kama ambavyo kifungu cha 14 kinavyotaka. Basi akatangaza hadharani kupitia mtandao wake wa Instagram ya kwamba ameagana rasmi na klabu ya Yanga. Ndipo klabu ya Yanga ilipopinga ya kwamba hakuna uvunjaji wa mkataba namna hiyo, zaidi pande mbili zinatakiwa zikae pamoja, wajadili waone ni namna gani ya kufika mwafaka. Mpaka hivi sasa moja kwa moja tunaweza kusema kwamba Feisal amelamba dume. Wameona hakuna haja tena kuendeleza tofauti. Kama kitu pekee ambacho kilikuwa kinataka kumuondoa Feisal ndani ya klabu ya Yanga ni maslahi pekee, klabu ya Yanga haijashindwa kumuongezea kiasi cha pesa mchezaji Feisal. Nasreddine Nabi anatajwa sana kuhusika kumrejesha mchezaji Feisal ndani ya klabu ya Yanga. Ndiye ambaye ametoa msukumo mkubwa sana kwa viongozi wa Yanga ya kwamba anamhitaji kiungo huyo, bado anahitaji huduma ya kiungo huyo, ingawaje wapo wachezaji wengi wazuri na klabu ya Yanga imekuwa ikishinda tokea mchezaji Feisal Salum atangaze kuachana nayo. Mechi nyingi ambazo imecheza bila Feisal hakuna utofauti wowote na mambo yamekwenda vizuri, lakini Profesa Nabi bado aliendelea kusisitiza kwamba anamhitaji Mchezaji Feisal Salum Abdallah. Na hii alishawahi kuizungumza hata yeye mwenyewe mara baada ya kutoka nchini Tunisia. Alizungumza kwamba aliwahi kumpigia simu mchezaji Feisal, ambapo mazungumzo yao yalidumu kwa muda wa takribani dakika 45, akimshauri ya kwamba kwa nini asirejee ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia huko aliko aendelee kufanya mazoezi ili kiwango chake kisipotee. Nabi alisisitiza klabu ya Yanga mambo yake yanaendelea vizuri, lakini mchezaji huyo kuendelea kukaa nje inamfanya aendelee kukifanya kiwango chake kidhoofike na inaweza ikapelekea kupoteza ubora wake. Mwisho wa mazungumzo yao, inasadikika mchezaji Feisal alikubali ushauri wa Profesa Nabi na huku akisema ya kwamba yupo tayari kurejea ndani ya klabu ya Yanga muda wowote ambapo atakuwa ameshamalizana na uongozi wa klabu hiyo. Maneno yamepita mengi sana juu ya sakata hili la mchezaji Feisal, ikiwemo yale maneno ambayo mama yake mzazi mchezaji Feisal aliyazungumza kwamba mwanaye alikuwa akipitia nyakati ngumu sana alipokuwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini sasa hivi tunaona mambo yametamatika vema na mchezaji Feisal muda wowote kuanzia hivi sasa pengine tukamuona akiendelea na majukumu yake ya kila siku. Haijawekwa wazi mpaka hivi sasa ni kiasi gani cha pesa ambacho klabu ya Yanga imemuofa mchezaji huyu Feisal, ama ni mshahara wa kiasi gani ambao itakuwa ikimpatia kwa mwezi, kama ambavyo ilikuwa ikitajwa tajwa kwa siku za hivi karibuni ya kwamba kuna kitita kinono cha milioni 350 ukijumuisha na gari zinakaribia 400, lakini pia mshahara wa milioni 16. Na kama Feisal atakubali ofa hiyo, yeye anaweza kuwa anatajwa kama mchezaji wa Kitanzania anayelipwa mshahara mnono zaidi kuliko mchezaji mwingine yeyote yule mwenye asili ya Tanzania. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.